Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha sisi wachache miongoni mwa wengi waliotiania na azima ya kushiriki katika dua hii, lakini katika sababu za kibinadamu tu wenzetu wakashindwa kushiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi wachache hatuna budi turejeshe shukurani kwa yule aliyetuleta katika dunia kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, kwanza ni thubutu kusema isingestahiki kuzungumza katika hadhara hii, hasa ukiangalia ukubwa wa hadhara na wakubwa waliopo katika hadhara hii, lakini katika sababu na taratibu au adabu zinatuelekeza mahala popote penye wakubwa, basi wa vijana ndio watakika wafanyeje, wawajibike. Kwa hiyo tu kwa hilo niwatake radhi pale patakapoenda kombo, basi tujue ni wanafunzi huo. Kikubwa tu tupo kwa ajili ya kufikisha japo kidogo, kama alivyoambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fadhakiri fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin, kumbusha Muhammad, hakika ukumbusho ni wenye manufaa mapana sana kwa wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe muda mchache tu kwa sababu ya kuendelea na majukumu mengine katika kukamilisha ibada hii tuliyoamrishwa sisi kupitia kwa mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, tukio ni umauti, umauti ambao haujapatapo kupendeza kwa kiumbe yeyote. Muda wa kuwa yupo duniani na amepewa uhai, basi haujapatapo kupendeza umauti kwa kiumbe wa aina yeyote, sio wanyama, sio sisi wanadamu, sio majini, sio wadudu, sio kiumbe chochote, hata hii miti inafikia wakati ni viumbe hai, lakini inafikia wakati nayo inakufa vile vile. Lakini kwa tukio la umauti na uzito wake halijawahi kupendeza kwa chochote kilichopata kupewa nafsi katika dunia. Ndipo nilipotangulisha aya kwa kusema innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti ambayo nyinyi mnayakimbia msikutane nayo, fa innahu mulaqikum. Mungu wakati ya taukidi kwamba hakika mauti hayo mtakutana nayo, utake utakutana nayo, usitake utakutana nayo, uwe mwema utakutana nayo, uwe muovu utakutana nayo. Lakini akasema thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha tutakurejesheni nyinyi, mtarejeshwa nyinyi kwa yule mjuzi wa mambo ya siri na yale yaliyofichika, ambayo si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kurejeshwa huko nini? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi mtapewa habari nyinyi kwa yale yote mlikuwa mnatabahari katika maisha ya dunia, mlikuwa mnaenda nayo katika dunia. Kwa hiyo mimi nikuhusie ndugu yangu, bora tukapewa habari ya yale yaliyokuwa mazuri. Hili jambo hili litakuwa ni zuri zaidi na yenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku ya siku tunaenda kupewa habari kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo ya ajabu ya hovyo yasiyokuwa na maana ya aina yoyote. Kama nilivyotangulia kusema, umauti ni kiumbe kisichopendeza kwa mtu wa aina yoyote. Basi tujue hatima yetu sisi ni kufa, lakini baada ya kufa kitakachofuata ni kupewa habari ya matendo yetu ya kidunia ambayo tuliokuwa tumetabahari au tumekwenda nayo. Mimi nichukue tu sehemu ya maisha ya mzee wetu huyu, kwa kweli yawe mazingatio kwa sisi tuliokuwa hai. Ni mzee ambaye amemaliza maisha yake katika wakati ambao aisee hauwezekani kwa sisi vijana, hatuwezi, lakini kulingana na umri wake maisha yake yawe ni mazingatio tosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna ibna adama khuliqu ala tabaqatin shatta, hakika mwanadamu ameumbwa katika namna tofauti. Minhum man yuladu mu'mina, miongoni mwao wanadamu wapo wale wenye kuzaliwa hali ya kuwa ni Waislamu waumini. Wa yahya mu'mina, na akaishi katika dunia hali ya kuwa ni mu'mini. Wa yamutu mu'mina, lakini vile vile akaondoka katika dunia hali ya kuwa vile vile ni Muislamu, ni mu'min. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe katika hali hiyo.
Lakini sifa ya pili, tofauti ya pili, akasema wa minhum, na miongoni mwa wanadamu hao hao, man yuladu mu'mina, yupo yule ambaye mwenye kuzaliwa hali ya kuwa ni Muislamu au mu'min, wa yahya mu'min, na akaishi katika dunia hali ya kuwa ni mu'min, wa yamutu kafir, na akafa hali ya kuwa ni kafiri. Hiyo ni sehemu ya pili. Lakini pia wa minhum man yuladu mu'min wa yahya mu'min wa yamutu, wa minhum man yuladu mu'min wa yahya kafir wa yamutu mu'min. Hiyo ni sehemu ya tatu pia. Wapo wale wenye kuzaliwa hali ya kuwa ni Waislamu wakaishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa ni makafiri, hawamtambui Mungu na wala habari naye, lakini siku ya siku wao wakamalizia maisha yao katika hatima ya kuwa wao ni waumini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikiri makosa yao, siku ya siku Mungu hakutazama, hakujali yaliyopita huko nyuma, akawasamehe na wao wakakutana na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi, huyu marehemu alikuwa ni ahbaba Rasulillah, katika wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ukimwambia ukimpa taarifa ya shughuli yako ya aina yoyote, kama hakuja mpigie simu, ana tatizo. Kulingana na umri wetu hatukujua alikotoka, lakini kwa kipengele hiki tulichopata kukizingatia kwa macho yetu, kiwe mazingatio kwangu mimi na wewe kuwa ni sehemu ya wema. Kwa hiyo wema huu na sisi tuuazimishe, tufanye mabadiliko kulingana na umri tuliokuwa nao, tufanye mambo yatakayotusaidia baada ya kubadilishiwa maisha tuliokuwa nayo. Bado nimebaki tu kwenye umauti, ni jambo lisiyopendeza. Natoa kisa tu kimoja. Mara moja alitokea mwanamama mmoja, yeye maisha yake katika dunia yalikuwa ya shida mno. Yaani ili yale jasho lazima limwagike ndio apate fedha ya kuweza kujikimu katika yale maisha ya kawaida. Na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuni. Akatafute makuni mapolini, aje auzie watu, apate chochote na yeye aweze kujikimu katika maisha yake. Sasa ilifikia wakati huko huko polini akitafuta kuni, kashaandaa, anasema Mwenyezi Mungu, maisha haya mpaka lini? Mimi ni bora basi ungeniua tu nikajua moja kuliko haya maisha ya kuteseka kiasi hiki. Muda ule ule akaja Malakul Maut. Alipofika anamwambia, nimefika, nimekuja kwako, Mwenyezi Mungu amekubali dua yako, naomba dhamana kwako. Hapana, wewe hujanielewa tu. Mimi nilimuomba Mungu anijalie nipate mtu wa kunitwisha mzigo wangu, nitwishe niondoke. Kwa sababu gani? Amejiwa na jambo lisiyopendeza katika hali ya kibinadamu, hali ya kiumbe hai. Akalazimika sasa pale pale abadili mafaili kuhakikisha anaepukana vipi na huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivi ni vitu vya kuzingatia, sio vya kawaida kawaida tu. Tuzingatie tupate ibra na mazingatio makubwa. Maana ya kuukimbia umauti si kwamba sisi tuna uwezo wa kukimbia, hapana. Lakini zile sababu zilizowekwa za kidunia zile ndiyo sehemu sahihi kabisa ya sisi kuepukana na kifo. Tayari wasikia kuna zahanati, kuna hospitali sijui ile kituo cha afya, sijui kuna ya rufaa, sijui kuna ya taifa huko. Yaani zile zimekuwa ni sehemu na sababu sahihi ya sisi kuhakikisha kifo hatukutani nacho. Kushoto kuna wale wataalamu nao ukienda hapo kuna na hii lamba hii fanya hivi. Sababu katika sababu za kidunia sisi tuepukane na kifo. Kwa hiyo haya yote pamoja na harakati zake, wakati ukifika, fa innahu mulaqikum, muda ukifika lazima tukio la umauti sisi tufanyeje? Tukutane nalo. Sasa basi, ndugu yetu atakapokuwa amepoteza maisha, basi tusiakini tu kwamba amefariki ndio basi amekwisha. Hapana, bado ana sehemu nyingine. Maisha kuondoka katika dunia sio kwamba ndio wewe ndio umekufa, sio kweli, bali intiqal ila dari darin ila dari. Yani hii ni kubadilishiwa maisha, ni kuhamishwa kutoka katika ardhi hii na kuelekea katika maisha mapya ya kiakhera, lakini huko maisha yanaendelea hivyo hivyo. Sasa uendelevu wa maisha ya kule yategemea uliishi vipi katika dunia. Kama uliishi katika maisha unavyotaka mwenyewe, basi na huko utaenda kuishi vile unavyotaka mwenyewe, ulivyotaka mwenyewe. Lakini uliishi ukaweka muda, ukatenga muda wa kutosha, ukawa na ratiba kwamba hapa mpaka hapa ni mambo yangu ya kidunia, hapa mpaka hapa ni ratiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi hiki na hiki nitafanya hiki. Basi inshallah jambo hili wewe litakusababishia na akhera nako vile vile uende ukakutane na yalikuwa mazuri au yalikuwa mema.
Ule muda tunaompeleka ndugu yetu katika maisha ya kaburi, watu wakaingia wenye kuingia, wakamhifadhi wenye kumhifadhi kwa sheria ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala ya pale watu wakatoka wakaliacha kaburi, lakini wakarejesha udongo katika lile kaburi. Baada ya kumaliza kurejesha udongo, basi pale zikasomwa yale yanayofaa kusomwa pale. Baada ya hapo, anayechukua viatu anachukua, anayechukua fimbo yake anachukua, anayebeba hiki anabeba kwa ajili ya kuondoka pale. Kwa hiyo kinachotokea pale, yule maiti marehemu tuliomzika pale, yasmau sauta yasmau aqdama la akhihi hina yuwalluna ila almanzilihim, yeye husikiliza, yani husikia ile michakato ya viatu, nyayo za ndugu zake wakati wanatoka pale katika makaburi. Uzama wanageuka sasa, wanarudi katika majumba yao ya kidunia. Yeye anasikia, wenzangu ndio wananiacha leo, msaada wote walionifanyia, ina maana kinachotokea leo mimi nabaki peke yangu. Hivi ni katika vitu wanavyojiuliza maiti zama alipowekwa pale. Sasa tusije tukasema wanakufa tu alafu wamekufa. Hapana, tayari wana mawasiliano mapana kabisa na sisi katika kuona namna gani wataishi katika maisha ya kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, niutumie muda mchache tu katika kukumbushana, ila tu cha mwisho na cha kukiacha kwa umri tuliokuwa nao ambao ni tofauti. Wengine wana miaka 50, wengine wana miaka 40, wengine wanabahatika na miaka 70 na kuendelea. Hebu tuufanyie tathmini umri huu, utatusaidia baada ya kufa katika maisha ya akhera? Huo umri tuliokuwa nao huo, kuna yapi yatakayotusaidia baada ya kuondoka katika dunia? Kwa sababu usije ukawa ni mjanja na mwenye akili timamu. Adhuhuri dunia nzima inalizunguka Kaaba tukufu kwa ajili ya kufanya ibada ya swala ya dhuhuri. Watu wanaingia misikitini kwa sababu hii dunia ipo katika takwir, katika umbo la duara, mzunguko. Kwa hiyo tayari pale ilipo Kaaba kama unapoona hapa, tayari watu wanazunguka ile Kaaba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutekeleza ibada. Wewe kibla yako hivi, aliye nyuma ya kibla huko naye anaitafuta kibla, anaelekea huko aliko. Adhuhuri watu wanaacha makazi yao, wanaingia misikitini dunia nzima kwa ajili ya kufanya ibada. Mwenzangu, wewe una akili timamu, ukaona jambo hili halifai, ila kubaki hivi hivi ndio sahihi zaidi. Huu ni mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi hebu tutengeneze rekodi ya maisha kama aliyofanya mzee wetu, tumalizie katika kumcha Mwenyezi Mungu, tufanye ibada. Sasa vijana wenzangu, kama haitoshi basi tokeni ili muone miji ya wenzenu huko, watu wanapoacha bodaboda zao, watu wanapotenga magari yao pembeni na kuingia misikitini. Na wewe hebu badilika katika wakati uliobakia, ili mradi kuweza kupata nini? Kupata rehma, kupokelewa salama na amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi kikubwa tu haya yote yaliyofanyika hapa pamoja na kumaliza na maulidi hii, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyakuna fidaa lahu minan nar, yote haya yakawe yeye ni hidaya, ni fidia kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na sisi yatupe mazingatio, tubadilike katika sehemu ya maisha iliyobakia ambao hatuijui kuanzia sasa hivi. Yawezekana baada ya hapa tu wewe una nusu saa tu unatakiwa uondoke. Baada ya hapa tu una masaa mawili unatakiwa uondoke. Baada ya hapa una mwezi mmoja unatakiwa uondoke. Basi mwezi huu mmoja hebu utendee yaliyokuwa mazuri, ili Mungu asiende kujali kutazama ulichofanya nyuma, na wewe upate rehema uingie katika hadithi ambayo tuliyozungumza. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia maneno, wa miongoni mwenye kusikia maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri. Wama ala rasuli illa albalaghu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
من حضرة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
Iyyaka na'budu.